إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha khair na baraka biidhnillah. Bila kupoteza wakati, insha Allah tutakuwa ni wenye kusherehesha kitabu Al-Qawaid Al-Arba'a na tutakuwa na mukaddima, kisha ndugu yetu Ibrahim atakuwa ni mwenye kutusomea. Kabla hatujamwambia Sheikh Ibrahim Njuguna atusomee kitabu, kuna utangulizi muhimu lazima niwe mwenye kutanguliza kuhusiana na vikao kama hivi. Nukta tatu muhimu lazima tufahamu. Nukta ya kwanza, kuhudhuria vikao ambavyo atajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile tulivyokusanyika hapa. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha akakujalia ukahudhuria khairi kama hii, basi jua ya kwamba Allah Jalla Jalalu amekuleta hapa ili uweze kuchuma khairi. Na naomba musikize hadithi hii iliyokuja katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala: inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyaratan fudala yatatabbauna majalis adh-dhikr fa idha wajadu majlisan fihi dhikr qa'adu ma'ahum wa haffa ba'dhuhum ba'dan biajnihatihim hatta yamla'u ma bainahum wa baina as-sama'i ad-dunya fa idha tafarraqu araju wa sa'idu ila as-samaa. Asema ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko na malaika, na malaika hawa wamepewa kazi. Mwajua kila malaika amepewa kazi fulani, sio? Jibril alayhi salam amepewa kazi gani ya kushukisha? Malakal Maut amepewa kazi ya kufanya nini? Kutoa roho. Malaika aliyewakilishwa kushukisha mvua ni nani? Mikail. Malaika aliyewakilishwa kupuliza tarumbeta ya kiyama yaitwa nani? Israfil. Wahalumma jara. Malaika ambao wamesifiwa kwamba watakuwa ni wenye kuuliza maswali kaburini hujulikana kwa sifa gani? Munkar na Nakir. Malaika ambao wana sifa ya kuwa ni wenye kuandika rekodi waitwa nani? Raqibun na Atid. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wahalumma jara. Malaika ambaye anayechunga mlango wa janna aitwa nani? Ridwan. Ahsant. Malaika ambaye amewakilishwa kuchunga mlango wa jahannam aitwa nani? Malik. Wanadu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk. Ayuha almu'minun, malaika hawa wanapoumbwa kuna kazi wamepewa. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna malaika wamepewa wazunguke sayara. Sayara ni gari kwa lugha ya Kiarabu ni gari. Sasa bimaana wako katika mwendo waenda tu. Sasa malaika hawa wazunguka mitaani, wazunguka kila mahali. Wao wamepewa kazi moja, yatatabauna majalis dhikr, watafuta vikao ambavyo wanapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha wajadu majlisan, na pindi wanapopata hivyo vikao, fihi dhikrun qa'adu ma'ahum, hao malaika wakiona vikao ambavyo watajwa Mwenyezi Mungu, basi huja wakakaa, kwa sababu Allah amewatuma waende watafute vikao ambavyo wanapotaja Mwenyezi Mungu kama tulivyokuja hapa. Wahafa ba'dhum ba'dan biajnihatihim hatta yamla'u ma bainahum wa baina as-samai wal ard wa ma baina as-samai ad-dunya. Asema Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, kisha malaika hao hawaji kukaa peke yake, wanaitana wakizunguka, kila mmoja akiwa ni mwenye kuelekeza mbawa yake kwa chini na kuwafinika kama vile wanavyotufinika katika vikao hivi. Fa idha tafarraqu araju wa sa'idu ila as-samaa, na pindi sisi tukienda, si baada saa 1:30 kila mtu yuenda zake, sio? Na hao malaika pia huenda. Huenda wapi? Qalu araju wa sa'adu ila as-samaa Al-Isra, mwajua al-Isra wal Mi'raj, sio? Mi'raj ni kuanzia Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba. Sasa hao pia araju, wanapanda mpaka wanamwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, malaika hawa wakitoka hapa wakienda wakimwelekea Mwenyezi Mungu, fayasaluhum Allahu azza wa jalla wa huwa a'lamu bihi, Mwenyezi Mungu atawauliza hawa malaika ili hali Mwenyezi Mungu yajua, min aina ji'tum, mumetoka wapi nyinyi? Fayaqulun ji'na min indi ibadin laka fil ard yusabbihunak wa yukabbirunak wa yuhallilunak wa yahmadunak wa yas'alunak. Tasema malaika hawa, tumetoka kutoka waja wako katika ardhi. Mwenyezi Mungu yajua, lakini yauliza. Sasa hao malaika leo hivi sasa wakitoka hapa wakituona watakuja wakae, na pili tukienda zetu na wao pia wataenda wamwelekee Mwenyezi Mungu katika mbingu. Kisha wakifika mbinguni watapeleka ripoti na Mwenyezi Mungu atawauliza ili hali yajua Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala alimul ghaib wa shahada, ajua yaliyofichika na yaliyodhihirika. Kando na hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza mmetoka wapi? Watasema tumetoka katika ardhi, kuna waja wako wema, tumetoka katika vikao vya dhikri na tumewaacha waja wako wa kusabih. Semeni subhanallah. Wayukabbiruna, mtasemaje? Allahu akbar. Wayuhallilunak, la ilaha illa Allah. Wayahmadunak, semeni alhamdulillah. Wayasalunak, na pia kuna mambo wataka uwapatie, kuna ombi wako nazo. Allah subhanahu wa ta'ala atauliza ili hali wajua, wamadha yasaluni, waniomba nini hawa? Qalu yasalunaka jannata, wanakuomba pepo yako. Semeni Allahumma inna nas'aluka aljanna. Qala wa hal ra'u jannati, na hii janna ambayo wanaiona wanaiuliza, je, wamewahi kuiona? Basi hapo hapo wanakuwa ni wenye kujibu la, ay ya Rabb, hawajawahi kuiona hii pepo yako. Fakaifa law ra'u jannati, hawa waja wangu waniuliza pepo yangu, je, washawahi kuiona? Malaika wanasema hawajawahi kuiona. Je, wangepata fursa waione hiyo pepo yangu ingekuwaje? Qalu sasa Mwenyezi Mungu asema lau waja wangu wangepata kuiona janna. Na janna hatujapata kuiona kwa macho yetu, lakini tumesifiwa katika Qur'ani ni neema juu ya neema. Hakuna njaa, hakuna dhiki, hakuna maradhi, hakuna tabu, furaha juu ya furaha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala ataambiwa na malaika pia wako na ombi lingine. Ombi gani? Wayastajirunak, wanaomba uwalinde kutokana na balaa fulani. Balaa gani? Allah semeni, Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Qalu wa mimma yastajirunani, wataka niwalinde kutokana na nini? Qalu, malaika watasema min narika ya Rabb, hawa waja wako waomba walinde kutokana na moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala watauliza, wa hal ra'u nari, je, hii adhabu yangu wameiona? Hatujaiona, lakini Allah ametusifia katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusifia kupitia hadithi zake. Kisha qalu la, qala fa kaifa law ra'u nari, law wangeona moto wangu ingekuwaje? Qalu wa yastaghfiruna, e Mola, hawa waja wako pia walikuwa waomba wasamehe. Semeni astaghfirullah. Qalu fayaqulu qad ghafartu lahum fa'ataytuhum ma sa'alu. Allahu akbar, wa ajartuhum mimma istajaru. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia hao malaika, basi waja wangu hao waliokuja katika hiyo kikao nimewasamehe madhambi yao, walichotaka kama ni janna nimewapatia, na kile walichokuwa wakiogopa na wakitamani niwalinde kutokana nao pia nimewaepusha nao adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ayuha almu'min, katika vikao kama hivi wapata rahma ya Mwenyezi Mungu, wapata kusamehewa madhambi yako, wapata kufutiwa madhambi yako, wapata kupata thawabu nyingi, wapata kupepo ya Mwenyezi Mungu.
Na walindwa kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na hii utapata ukiwa ni mwenye kuhudhuria katika vikao vya kheri kama hivi. Naomba mutinia kwamba mko hapa kwa ajili ya Allah. Tuko hapa kwa ajili ya Allah, sio? Tuko hapa ili tusamehe madhambi yetu, sio? Tuko hapa ili tupate janna ya Allah, sio? Tuko hapa ili Mwenyezi Mungu atulinde na awe ni mwenye kutuepusha na adhabu yake, sio? Tuko hapa kwa ajili ya Allah biidhnillah. Ayuha almu'min. Lakini kuna watu hapa hawajakuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu labda, lakini wamekuja katika vikao kama hivi, wana malengo yao, hatujui, kwa sababu hakuna ajuaye katika nyoyo ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu malaika, malaika watakuwa ni wenye kusema, au fayaqulun rabbi fihim fulanun abdun khata'un innama marra fajalasa ma'ahum. Malaika watasema ya Rabb, lakini katika ile kikao kuna mtu mkorofi tumempata, khata'un, ana madhambi kibao, ana madhambi nyingi, na akaja katika kile kikao, na yeye pia umemsamehe. Yeye aliona kuna mahali kikao akapita tu akaamua kukaa hapo, Mwenyezi Mungu atajwa, akaamua kuja kukaa katika kikao, na huyu pia yumo, na huyu pia amesamehewa. Allah asema fayaqul walahu qad ghafart, na yeye pia nimemsamehe. Humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum, hao ni watu ambao anayekuja kukaa katika vikao ambapo napotajwa mimi, na yeye pia nitamsamehe. Kwa hivyo nafikiri kuanzia leo mmejua umuhimu wa vikao ambapo watajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi vikao inakuwa ni bora zaidi ikiwa ni vikao si vya mawaidha, bali ni vikao vya elimu, kama vile hivi wasoma kitabu. Ukihudhuria vikao vya elimu, ukakaa ukasoma elimu, basi ujue ya kwamba kuna kheri wapata. Sikizeni hadithi hii iliyokuja katika Sunan Abi Dawud wa Ibn Majah. Asema as-sahabi al-jalil Abi Darda radhiyallahu anhu, asema inni sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salaka Allahu bihi tariqan min turuqil jannah wa inna al-malaikata latad'u ajnihataha ridan bi talibil ilm wa inna al-'alima la yastaghfiru lahu man fi as-samawati wa man fi al-ardi wal hitanu fi jawfi al-ma' wa inna fadla al-'alimi 'ala al-'abid كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب وإن العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر. أسمى Abi Darda radhiyallahu anhu, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akituhimiza tuje katika vikao vya elimu. Alisemaje? Asema man salaka tariqan, mwenye kushika njia, yatlubu fihi ilman, atafuta elimu, ametoka kwake, amekuja mpaka katika vikao anapotajwa Mwenyezi Mungu, na vikao hivyo ni vikao vya elimu. Qala salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, naye Allah atamuongoza amwelekeze katika njia ya watu wa peponi. Kuna watu wampenda Mwenyezi Mungu, kuna watu wataka kubadilisha maisha yao, kuna watu wataka kumridhisha Mwenyezi Mungu, lakini hawajui waanze wapi. Kuna mtu ataka kuwa mja mwema wa Allah, lakini hajui aanze wapi. Mtu yeyote ambaye angependa awe karibu na Mwenyezi Mungu na abadilishe maisha yake na apate kubarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sehemu ya kuanza ni kumwelekea Mwenyezi Mungu na kuanza kuhudhuria vikao vya dhikri, hasatan vikao vya elimu. Siku ukiamua uhudhurie vikao vya elimu, uamue kutafuta elimu, utoke nyumbani ukashika njia ya kutafuta elimu, Allah yakupa zawadi. Zawadi anayokupatia ni kwamba Ar-Rasul asema salaka Allahu bihi tariqan min turuqil janna, na Allah naye atakushika atakuelekeza katika njia kwenda peponi. Allahumma ja'alna minhum.
Wangapi wangependa wabadilishe maisha yao? Wangapi wangependa wawe karibu na Allah? Kwa mtu yoyote ambaye angependa awe karibu na Allah, basi ashike njia kutafuta elimu, anza kuhifadhi Qur'ani, hudhuria vikao vya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hudhuria vikao vya tafsiri, hudhuria vikao vya elimu. Basi siku ukishika njia hiyo, na Allah naye atakuelekeza njia kuingia peponi. Kisha ukiamua kwenda njia hiyo, pia malaika wanakuwa ni wenye kukuheshimu. Kivipi? Na wanakuwa ni wenye kukutukuza. Wa innal malaikata latadau ajnihataha ridan li talibi ilm, malaika wanakuwa ni wenye kuweka mbawa zao kwa unyenyekevu, kwa heshima, kwa sababu ya hatua na uamuzi uliofanya ya kutafuta ilmu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mtu yeyote ambaye anayesoma elimu kisha akapata elimu kisha akapata kufundisha watu elimu, Allah atamtunuku zawadi. Allah asema, Allah Rasul asema, wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ardi wal hitani fi jawfi al-ma. Allah atajalia kwamba mbingu, waliomo mbinguni na waliomo katika ardhi, hata samaki aliyekuwa ndani ya bahari, aliyekuwa majini, samaki hapa waliokuwa katika Lake Victoria pia wanamwombea msamaha mtu yoyote ambaye anayefundisha watu elimu. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Utamani kuombewa msamaha, wewe wasema astaghfirullah, sio? Kuna viumbe wanakuombea wewe msamaha, wakuombea ya Rabbi msamehe huyu. Tena viumbe waliokuwa katika mbingu wakiwemo ni malaika, na viumbe waliokuwa katika ardhi, na mpaka samaki waliokuwa ndani ya maji, wanasema ya Rabbi, yule yofundisha watu khairi, ya Rabbi msamehe. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba yule anayetafuta elimu na yule mwenye kufanya ibada kwa wingi. Kuna mtu amepatia wakati wake kutafuta elimu na kuna mwingine akataamua kufanya ibada ya ziada. Mathalan, mtu ameamua kuingia katika kona kuleta tasbihi mara 1000, na mwingine ameingia katika ile kona ameamua kusoma Qur'ani na kuhifadhi aya au sura fulani. Mbele ya Mwenyezi Mungu, huyu anayetafuta ilmu na huyu anayefanya ibada, basi huyu mwenye kutafuta ilmu ana thawabu nyingi. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kutofautanisha baina huyu na yule, wa inna fadla al-alimi ala al-abid, ukitaka kujua fadla ya mtu aliyesoma ilmu, ukitaka kujua cheo chake ana cheo gani ukimlinganisha na mtu aliyeamua kufanya ibada peke yake, kafadli al-qamari lailata al-badri ala sairi al-kawakib, ni mfano wa mwezi mkubwa uliokamilika ukilinganisha na nyota. Mwezi ukiwa mkubwa umekamilika, hata hizo nyota huoni. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema huyu msomi basi yeye ni mfano wa mwezi uliokamilika, Lailatul Badr, tarehe 13, 14, 15, ambaye ni ayyam al-bidh, ambaye ni ayyam al-bidh. Unajua ayyam al-bidh sio? Na ayyam al-bidh mwezi huu itakuwa Jumapili hii inayokuja na Jumatatu na Jumanne inshallah. Tayib, kisha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wa innal ulamaa warathatul anbiya, na mtu anayeshika njia ya elimu akapata ilmu basi amerithi mitume wa Mwenyezi Mungu. Kisha Rasul asema wa innal anbiya lam yuwarrathu dinaran wala dirhama warathu al-ilm, na mitume wa Mwenyezi Mungu hawakuachia watu dirham wala dinar, hawakuachia watu senti wala mali. Yale ambao waliweza kuachia ni elimu. Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Sasa sikizeni nukta hii, anayeamua kumrithi mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuna watu hutaka urathi, sio urathi kutoka babako, mamako, ndugu yako, ikiwa umeacha mali. Lakini kuna watu hawataki hizi urathi, hawala hawajishughulishi, watafuta urathi uliokuwa bora zaidi, wanamrithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanarithi elimu aliyotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutenga wakati kwenda kujifundisha. Kisha Rasul asema salawatu rabbi wasalamu alaihi, yule ambaye atakayeamua kurithi mitume basi yeye ndo aliyepata fungu lililokuwa kubwa zaidi.
Faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Nukta ya pili hiyo. Nukta ya kwanza kuhudhuria vikao vya ilmu. Afwan, nukta ya kwanza kuhudhuria vikao vya dhikri, mahali ambapo wanapotajwa Mwenyezi Mungu na malaika wanakuwa ni wenye kushuhudia. Nukta ya pili, katika vikao vya dhikri bora zaidi ni vikao vya elimu kama vile tulivyofanya hivi. Kisha nukta ya tatu, elimu imegawanyika sehemu nyingi, kuna fiqh, kuna hadithi, lakini katika elimu iliyokuwa bora zaidi ni elimu inayomwangazia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni ilmu ya imani na ilmu ya aqida na tauhid. Kuna mengi tunaweza kusema juu ya tauhid, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha ya kwamba mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kusoma ilmu, hakuna ilmu kubwa kama ilmu ya la ilaha illa Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbik. Ilmu bora ni ilmu ambayo inakueleza maana ya la ilaha illa Allah. Ilmu bora ni elimu ambayo inakufahamisha haki ya Mwenyezi Mungu ni ipi. Ilmu bora ni ilmu ambayo inakufahamisha Mwenyezi Mungu ni nani. Mwenyezi Mungu ni nani. Kwa hivyo elimu ziko daraja tofauti. Ukiambiwa uzungumze juu ya fiqh kuhusiana na swala, au uzungumze juu ya aqida, au uwe ni mwenye kusoma juu ya imani, au uangalie elimu inayoangazia juu ya Mwenyezi Mungu na sifa zake, bila shaka elimu inayomwangazia Mwenyezi Mungu ni bora zaidi, nayo hujulikana kama elimu inayoangazia aqida, ama ilmu inayoangazia imani, ama ilmu inayoangazia tauhid. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kuwafundisha watu ilmu ya imani na tauhid. Allah asema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kila mtume niliyemtuma kwa umma, hakuna mtume alitumwa kwa umma ila waliamrishwa wafundishe watu haki ya Mwenyezi Mungu, wamwabudu Allah na waepukane na ushirikina. Mwenyezi Mungu asema fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu asema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Muadh ibn Jabal aliulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muadh, atadri ma haqqu Allah? E Muadh, watu wajua haki ya mke, haki ya mume, watu wafahamu haki ya watoto, haki ya jirani, lakini wajua haki ya Allah? Atadri ma huwa haqqu Allah? Qala Allah wa rasuluhu a'lam. Ar-rasul akasema haqqu Allah ala haqqu Allah an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Haqqu Allah ala ibadihi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Mwenyezi Mungu ni wamwabudu Allah na wasiwe ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo at least nafikiri tumeangazia nukta tatu muhimu kuhusiana na vikao vya dhikri, tumeangazia kuhusiana na vikao vya elimu, na pia tumeangazia umuhimu wa kusoma elimu ya imani na aqida na tauhid. Tuingie katika kitabu chetu moja kwa moja.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لشيخنا ولمشايخه وللحاضرين. القواعد الأربع للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يتولاك في الدنيا والآخرة، وأن يجعلك مباركا أينما كنت، وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، فإن هؤلاء الثلاث عنوان السعادة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنفية ملة إبراهيم، أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته، فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد، كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة. فإذا دخل الشرك في العبادة فسدت، كالحدث إذا دخل في الطهارة. فإذا عرفت أن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها وأحبط العمل وصار صاحبه من الخالدين في النار، عرفت أن أهم ما عليك معرفة ذلك، لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة، وهي الشرك بالله الذي قال الله تعالى فيه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وذلك بمعرفة أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. القاعدة الأولى: أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق المدبر، وذلك لم يدخلهم في الإسلام. والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر، فسيقولون الله، فقل أفلا تتقون.
Bismillah. Alqawaid al-arba. Alqawaid al-arba. Kwa lugha ya Kiswahili tukasema misingi minne. Misingi minne. Na hii alqawaid al-arba ni kitabu kilichoandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah rahmatan wasi'a. Na huyu Sheikh aliandika kitabu hiki kama mwongozo ili watu waweze kutofautanisha baina ushirikina na Uislamu. Misingi haya minne ukiyafahamu utajua ushirikina ni nini na utajua Uislamu ni nini. Na Sheikh, ulama wanasema ni katika almujaddidin, wale ambao waliokuja wakawa ni wenye kuleta mwamko kwa umma. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba dini hii ndio dini ambayo itakayokuwa na nguvu. Asema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allah asema ni yeye ambaye aliyetuma mitume na kuwapatia uongofu na kuwaongoza katika dini ya haki ili ipate kudhihiri na ipate kuwa juu ya dini yote nyingine, hata kama watakuwa ni wenye kuchukizwa wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hivi ndio ilivyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu dini hii ili ipate kudhihirika na ili ipate kuwa juu ya dini nyingine, kuna watu Mwenyezi Mungu amewachagua wafanye kazi hii, kuihudumia dini hii ili ipate kuwa juu ya dini zote nyingine. Na haijalishi ikiwa hawa watu tutawaunga mikono ama hatutawaunga mikono, kwa sababu wao washaamua kusimama na Mwenyezi Mungu hata kama dunia yote itasimama upande mwingine. Bali Rasul sallallahu alaihi wasallam amewaangazia watu kama hawa aliposema, salawatu rabbi wa salamu alayhi, la tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina ala alhaq la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'ti amru Allah wa huwa kadhalik. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, hapatawahi kukosekana pote la watu katika umma wangu, dhahirina ala alhaq, na huku liyudhhirahu ala dini kulli, sio? Na hapa Rasul asema dhahirina ala alhaq, na watakuwa ni wenye kudhihirisha haki, hata kama watapingwa wataendelea kubainisha haki. La yadhurruhum man khadhalahum hatta yati amru Allah wa huwa kadhalik, na watakuwa hakuna atakayekuwa ni wenye kuwadhalilisha wala hakuna mtu ataweza kuwadhuru ikiwa watakuwa ni wenye kuwapiga vita. Wao wataendelea kusimama na haki mpaka siku amri Allah itakapokuja. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia bishara kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikizeni hadithi hii kwa makini. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema kama ilivyokuja katika Sunan Abi Daud, inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah jalla jalalu atakuwa hakuna mtume yakuja, lakini kila ikifika miaka 100, kila ikifika miaka 100 Allah atatuma mtu apate kuleta mwamko kwa umma na kupata kurekebisha makosa watu wanaoyafanya, kwa sababu ya kufuata shahwa, matamanio, kwa sababu ya jahl, ujinga, kwa sababu ya kutokuwa na elimu, kwa sababu ya shari kuenea, umma wanakuwa ni wenye kurudi nyuma na hakuna mtume iwaja. Lakini Allah amekadiria kwamba kila miaka 100 inapokuja, kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu Mwenyezi Mungu atawaleta na wawe ni wenye kuipatia support na kuleta mwamko kwa umma kila miaka 100. Na miongoni mwa hao watu ambao ulama wanasema huenda akawa ni mmoja wao, kwa sababu hii ni ilmu al-ghaib, lakini wanatarajia huenda akawa ni mmoja wao ni mwandishi wa hiki kitabu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi. Ni nani huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab? Watu wengi hawamjui, bali ni mtu ambaye amedhulumiwa na watu wakamsingizia mengi. Jina lake ni Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid ibn Buraid ibn Musharrif at-Timimi rahmatullahi alayhi. Amezaliwa mwaka 1115 Hijri, ambao ni sawa na mwaka 1703, na asli ya kabila yake inarudia katika kabila ya Timimi, at-Timimi. Na katika khairi aliyokuwa nayo ni kwamba alizaliwa katika sehemu ya Najd, na huyu alim aliweza kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu akiwa bado hajabaleghe. Kabla hajabaleghe aliweza kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akawahi kusoma chini ya babake ambaye alikuwa ni msomi na alikuwa ni alim na alikuwa ni qadhi. Alikaa katika mji wa Uwaina kwa muda na alibahatika kusoma chini ya ulamaa wengi, na baada ya Mwenyezi Mungu kumfahamisha elimu na akawa ni mwenye kusafiri kama ni Iraq na kwingineo, akizunguka akitafuta elimu kutoka ulamaa tofauti tofauti. Akawa ni mwenye kuzisoma sana vitabu vya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wa tilmidhuhu, na mwanafunzi wake Al-Imam Ibn Al-Qayyim rahmatullahi alayhi. Katika zama zake aliona kwamba watu wafanye ushirikina na watu wanamkosea Mwenyezi Mungu na hawajui haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri.
Kiasi cha kuwa watu walikuwa wakienda katika kaburi ya sahabi Zaid ibn al-Khattab, jina la ndugu yake Umar ibn al-Khattab, wakienda wakifanya ushirikina, mtu akiwa na ombi wapeleka ombi pale katika kaburi la Zaid ibn al-Khattab. Sasa hili jambo likamkera sana, akaamua kuleta mwamko katika jamii yake, apate kuwafahamisha watu kuhusiana na haki ya Mwenyezi Mungu na tauhid. Awaeleze, jamani, hebu tofauti, muwe na elimu ama muwe na ujuzi ya kuweza kutofautisha baina ushirikina na baina tauhid. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumtumia katika khairi na akawa sababu ya kuleta mabadiliko makubwa katika umma. Na aliweza kuzunguka sehemu nyingi duniani, na Mwenyezi Mungu mwisho akampa nusra na akaandika vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu alivyoviandika ni hiki kitabu Al-Qawaid Al-Arba. Madamu tushamjua mwandishi na tushajua hali yake vile ilivyokuwa na zama zake na nini kilichompelekea kuandika vitabu kama hivi. Al-Qawaid Al-Arba ni moja katika vitabu vyake. Ana vitabu vingi, ana Al-Usul Al-Thalatha, ana Nawaqid Al-Islam, ana Qawaid Al-Arba, ana Kitabu At-Tauhid, ana Kashf Ash-Shubuhat, ana Adab al-Mashi ila as-Salah, ana Mukhtasar Lizad al-Ma'ad, ana vitabu vingi rahmatullahi alayhi. Na Al-Qawaid Al-Arba'a ni moja katika vitabu alivyowahi kuandika, kitabu sahali yenye kumpatia mtu yote mwongozo kujua hii ni ushirikina na hii ni Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu wengine wamechanganyikiwa, wanachanganyisha ushirikina na Uislamu kwa pamoja, na haya hayaendi pamoja. Imma uwe ni mtu wa tauhid ama uwe ni mtu wa shirka. Na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala alinineemesha nikaweza kukihifadhi hiki kitabu zaidi ya miaka takriban zaidi ya miaka 15 iliyopita. Ni kitabu kidogo mweza kukihifadhi. Na kitabu hiki Allah alinifungulia ufahamu wa kujua ushirikina ni nini na tauhid, kwa sababu lengo la mwandishi ilikuwa ni kumpatia mtu formula, ni kumpatia mtu msingi ajue hii ni ushirikina, epukana nayo, kisha watu wajue uhatari wa ushirikina. Tutaingia katika kitabu moja kwa moja.
يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم.
Hasbi. Mwandishi ameanza kitabu chake kwa kuandika Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa nini ameanza kitabu chake kwa kuandika Bismillahir Rahmanir Rahim? Bimaana naanza abtadiu, naanza kwa jina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rahma, mwenye kurehemu waja wake duniani na mwenye kurehemu viumbe wake wote, na mwenye kurehemu waumini peke yake kesho akhera. Hiyo ndio maana Rahim. Arrahman, rahma zake ni kwa kila kiumbe. Arrahim ni rahma ambaye ni hasa kwa waumini kesho akhera. Tuomba Allah tujalie tupate rahma zake zote. Kwa hivyo mtu huanza jambo lake kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukila wasema Bismillah. Kwa nini? Kwa sababu atafuta baraka za Mwenyezi Mungu. Bali ulama wamebainisha kwamba mtu kuanza jambo kwa bismillah katika udhu pia ni baadhi ni wajibu, watu wengine hawajui. Ulama wengine madhehebu zingine wakasema ni wajibu mtu akitawadha pia aanze kusema bismillah. Katika jambo ambalo pia ukisema ukiingia msikitini bismillah, Allahumma aftah li abwaab rahmatik, yani samillah, mtaje Mwenyezi Mungu katika kila jambo lako ili Mwenyezi Mungu akubarikie. Wapokea mshahara wako bismillah, ili Mwenyezi Mungu akutilie baraka. Mathalan, umeoa, umwendea mke wako, Mwenyezi Mungu amekuneemesha, umepata mke wa halali. Ukimwendea ufanye yale yanayotokezea baina mume na mke, bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana. Kumtaja Mwenyezi Mungu katika kila jambo lako linakuwa sababu la wewe kupata baraka, ni sababu ya wewe kufanya nini? Kubarikiwa. Na ndio maana mwandishi ameanza kitabu chake kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, ili Mwenyezi Mungu ambarikie katika kile alichokiandika. Naam.
أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يتولاك الدنيا والآخرة.
Asema asalullah alazim, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala alazim, rabbal arsh alazim, mola wa arshi iliyokuwa adhim, an yatawallaka, akuombea wewe unayekisoma hiki kitabu. Mmeipokea dua yake? Nawaambie, nawauliza, mmepokea dua zake? Awaombea nyinyi, Mwenyezi Mungu asimame na nyinyi katika dunia na akhera. Na Allah akisimama na wewe katika dunia na akhera, una hasara gani? Kuna mtu atakayesimama mbele yako? Kuna mtu atakayeweza kukuangusha? Kuna mtu aweza kukuletea hasara? La. Ayatawallaka fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu awe yuko pamoja na wewe katika dunia pia katika akhera. Semeni amin. Na
وأن يجعلك مباركا أينما كنت.
dua ya pili pia ya kuombea, semeni amin. Asema na Mwenyezi Mungu akujalie ubarikiwe popote utakapokuwa. Na hii ndio dua aliyojiombea Nabillahi Isa alayhi salam, akasema waja'alani, alieleza Nabillahi Isa juu ya nafsi yake, waja'alani mubarakan ila ma kuntu awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. So Nabillahi Isa alayhi salam asema mimi Allah amenibarikia kila ninapokwenda, mimi nina rahma za Mwenyezi Mungu. Albaraka bimaana khairi, popote ninapokwenda Allah yunikutanisha na khairi, Allah yunikutanisha na khairi, Allah yunikutanisha na khairi. Sasa Sheikh asema namuomba Allah popote unapokwenda Mwenyezi Mungu akukutanishe na khairi. Semeni amin.
وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، فإن هؤلاء الثلاث عنوان السعادة.
Asema pia dua ya tatu, akujalie katika wale ambao idha u'tiya shakar, wale ambao pindi wanapopewa wanakuwa ni wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengi wanapopewa na Mwenyezi Mungu hawamshukuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala bainisha hili katika Qur'ani, yasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu ambao hufanya nini? Hunishukuru. Sasa sema mimi nakuombea akujalie ni katika wale ambao pindi wanapopewa na Mwenyezi Mungu neema yoyote wanamshukuru. Semeni amin. Sasa siku moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akiwa yeye ndo amiri al-mu'minin, yeye ndo kiongozi, yeye ndo khalifa, amsikia mtu aomba dua pale, na huyo mtu alipoomba dua aliomba dua ambayo Umar hajawahi kusikia, akisema Allahumma ja'alni min alqalil, ewe Mola nijalie katika wale wachache uliowataja. Umar akashangaa, huyu jamaa yasemaje? Akamwita, baba, hii umaanisha nini? Aambia, kwani Umar hujasikia wale waja wachache ambao waliotajwa katika Qur'ani idadi yao ni ndogo? Akamuuliza, ni nani hao? Kusudia na Mwenyezi Mungu amewaangazia wapi? Akamwambia, kwani hujasikia aya ya Mwenyezi Mungu anaposema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache katika waja wangu ambao wameshukuru. Allah atueleza, waja wangu nawaneemesha wengi, lakini ni wachache ambao hutambua kwamba nimewaneemesha wakanishukuru. Sasa huyu akaomba dua akasema, ya Rabb, wale ambao ni wachache uliosema ni wanaokukumbuka na wanaokushukuru, na mimi nijalie niwe mmoja wao. Umar akasema, masha Allah, dua nzuri hiyo, na mimi pia Allah nijalie katika hao wachache. Akasema, na mimi pia Allah nijalie katika hao wachache. Kwa hivyo, kwa nini ni muhimu umshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ukimshukuru Mwenyezi Mungu utakuwa umemtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba neema hii yeye ndiye amenipatia, sijapata kwa ujuzi wangu, sijapata kwa akili yangu, sijapata kwa umaarufu wangu, sijapata kwa yani ati kwa sababu fulani na ilan, la, wama bikum min ni'matin fa min Allah. Sasa ukiwa ni mwenye kukumbuka kwamba Allah ndo amekuneemesha ukamshukuru, Itakusaidia uepukane na maradhi nyingi. Miongoni mwa maradhi ambayo Mwenyezi Mungu atakuepusha nayo ni kibri. Ukiwa ni mwenye kushukuru utakuwa hauna kibri, kwa sababu wajua mimi mwanzo hii sijapata kwa bidii yangu, ni Allah peke yake ndio amenipatia. Sasa itakufanya unyenyekevu, na yule ambaye hana humdharau, kwa sababu wajua we mwenyewe Allah amekupa, huyu hakupata ni kwa sababu Allah hajampatia. Kwa hivyo huwezi kusema kwamba mimi nitakuwa na kibri ama mimi ni bora ya juu ya watu ama mimi neema hii nimepata kwa bidii zangu. Haiendi pamoja. Lazima mtu awe amepewa neema hizi na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna siri pindi unapokuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siri gani? Mwenyezi Mungu atakuzidishia, la in shakartum la azidannakum. Kuna mzee mmoja maarufu katika mji mtukufu wa Maka, alikuwa na mali nyingi, yuko hai sasa. Akatoa mali yake yote akajalia ni wakfu ya khairia, mahoteli kwa wale ambao waliopata kwenda haji na umra ama walioenda Maka. Mwanzo tamwomba Allah tujalie tuende Maka na Madina, semeni amin. Kwa wale ambao waliobahatika, watu kule hushukia katika magorofa marefu marefu, watu hushukia pale wakawa ni wenye kushukia kama nani mahoteli. Sasa huyu mtu alikuwa na hoteli nyingi, kazi zote akaenda kwa mahakama akasema hizi nimetoa wakfu fi sabilillah, na ni mtu Mwenyezi Mungu amemfungulia na ni alim pia. Baadaye habari hizi zikaenea na siri ikatoboka, fulani mali yake yote ametoa. Baadaye ilipokuwa habari zilipoenea, na hii inazungumza hadithi imetokezea zaidi ya miaka 10 iliyopita katika mji mtukufu wa Maka. Habari zilipoenea kwamba ametoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, asema mimi kila ninapotoa na ninapomshukuru Mwenyezi Mungu ndo kufanya nini? Kuongezeka. Kila nikiamua kumshukuru Allah hufanya nini? Huja. Akasema maneno ambayo sijawahi kusahau zaidi ya miaka 10 iliyopita mpaka leo nakumbuka. Akasema wan ni'matu mawsulatun bishukr washukru mawsulun biziyada. Asema neema yote ukitaka ibakie, mshukuru Allah kwa hiyo neema. Na pili, ukimshukuru Allah kwa hiyo neema, hiyo neema itabakia na Allah subhanahu wa ta'ala atakubarikia. Kisha akasema, na ukitaka Mwenyezi Mungu akupokonye hiyo neema, basi wewe amua usimshukuru. Ndipo Sheikh hapa asema wa yaj'alaka mimman idha u'tiya shakar, na muomba Allah kujalie uwe miongoni mwa wale ambao wakipewa neema shukuru. Kwa nini? Kwa sababu ni wachache ambao humshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'min, fahamuni ya kwamba katika mambo ya msingi lazima tuwe nayo ni sisi kujua ya kwamba neema yote Mwenyezi Mungu anatupatia tupata kwa fadhila zake peke yake. Akasema na kuombea, wa idha btulia sabar, na ukipatikana na balaa au mitihani, ukikumbana na mitihani, uwe katika wale ambao wanaokuwa na subra. Kwa nini? Kwa sababu si kila mmoja aweza kustahimilia mitihani. Kwa nini tutasema hivi? Kwa nini ya kuombea subra? Kwa sababu hiyo ndo hali ya mu'min. Mu'min akipatikana na yale ambayo yanamfurahisha imeshukuru, akipatikana na yale ambayo yanamhuzunisha husubiri. Ndipo Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, ajaban li amri mu'min, fa in asabathu sarra'u shakar wa in asabathu dharra'u sabar. Kisha Rasul asema walaysa dhalika illa limu'min. Ar-Rasul asema ajaban li amri almu'min, ajaban li amri almu'min, nimefurahishwa mno na kustaajabishwa mno na hali ya mu'min aliyemwamini Mwenyezi Mungu. Hali yake vipi? Akipatikana na yenye kumfurahisha ushukuru, asema alhamdulillah, neema, tuna amani, neema, tuko katika vikao vya dhikri, neema, Tuko katika tumpata riziki, neema, tumpata, tumeamka leo mimi si mgonjwa, neema. Ashukuru kila anapopata yale ambayo yanamfurahisha katika maisha yake. Wa bilaks wa in asabathu dharra'u sabar, na ikiwa atapata yale ambayo yanayomdhuru basi huwa na subra, hustahimilia. Na kwa nini hustahimilia? Kwa sababu ajua ya kwamba mimi nikiwa na subra Mwenyezi Mungu atanipa thawabu. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kando na hayo, ajua ya kwamba maadamu mtihani huu umenipata, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hawezi kunipa mtihani ambaye siwezi kuyabeba. Kila mmoja hubebeshwa kulingana na uwezo wake, kulingana na imani yake. Imani inapokuwa ndo mtihani huwa. Allah jalla jalalu hawezi kukupatia mtihani aliyempatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu imani yako na imani yake si sawa. So kila mmoja atabebeshwa kulingana na imani yake. Mathalan, kuna kijana mdogo hapa, nimwambie huyu mtoto mdogo, beba hiki, beba hii chupa, itakuwa nimemdhulumu. Mwite, taali baba, taali, salamu alaikum, vipi hali, beba hii chupa. Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, sasa nikimwambia karibu kaa, huu mtoto nikimwambia, nimemwambia bebe hii chupa, nimemdhulumu. Aweza kubeba? Hawezi kubeba? Aweza. Njoo, taali ba, mara ya pili, beba hii meza yote, beba, beba, jaribu kubeba, haezi, sivyo? Karibu kaa. Yaani mpaka ameshtuka. Nikimlazimisha abebe meza hii, itakuwa nimemdhulumu, sijamdhulumu? Itakuwa nimemdhulumu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akikupatia mtihani, yakupatia ile ambayo waweza kubeba, kile ambayo huwezi hakupatii. Atakupatia mtihani ambao waweza kufanya, waweza kubeba. Idha tulia sabar. Sasa katika mambo ambayo itakayokusaidia uwe na subra, ujue kwamba huu mtihani naweza kubeba kwa sababu Mwenyezi Mungu hanibebeshi nisiyoweza. Masahaba walipokuwa ni wenye kuomba, wala tuhammilna ma la taqata lana bih, wakasema ee Mola, usitubebeshe tusiyoyaweza. Allah akachukua ahadi, na Mwenyezi Mungu avunja ahadi yake, hasha lillah. Asema qad fa'alt, nimewafanyia hivyo. Rudini katika tafsiri ya hii aya, aya ya mwisho ya suratul Baqara. Mwenyezi Mungu achukua ahadi, qad fa'alt, nimefanya hivyo, nimechukua ahadi kwenu, sitawabebesha msiyoweza. Sasa hiyo ndo wa idha tulia sabar, ukipatikana na balaa na mambo usiyoyapenda uwe na subra. Kwa nini? Kwa sababu usipokuwa na subra, hasara ni kwako. Una khiari wewe? Hauna khiari. Allah akiamua kukupa mtihani atakupatia kulingana na uwezo wako, na ukiwa karibu na Allah, umuombe Allah msaada, atakusaidia. Wa idha adhnaba astaghfar, au kuombea dua nyingine, asema namuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie uwe katika wale ambao pindi wanapofanya dhambi, wanapoteleza, basi wanakuwa ni wenye kuomba msamaha. Kuna wengi kumkosea Mwenyezi Mungu, lakini hawamwombi Mwenyezi Mungu msamaha, wakakiri makosa yao, wakatambua upungufu wao, wakamnyenyekea Mola wao, wakasema ya Allah, ya Allah, na kukosea Mola wangu nisamehe. Ya Allah, umeniamrisha niswali swala alfajiri, nisamehe, nimeswali swala alfajiri baada ya jua kutoka. E Mola nisamehe, nakukosea. Ya Allah, umenikataza niseme uongo na nimetamka maneno ya uongo. E Mola, nakuomba unisamehe. Ya Allah nisamehe. Akuombea uwe katika hao. Kwa nini? Kwa sababu ukifanya dhambi na usiombe msamaha, basi utapatikana na mitihani hapa duniani na pia kesho akhera.
Adhabu itakupata. Je, ukimkosea Mwenyezi Mungu na usimwombe msamaha hapa duniani, ni yepi ambayo itakayokukumba? Tapa mfano. Je, mwajua ya kwamba mtu hunyimwa riziki kwa sababu ya madhambi yake? Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin asaba, mja wa Allah hunyimwa riziki kwa madhambi aliyoyatekeleza, kwa madhambi aliyofanya. Waenda kufanya interview, umemaliza university, wasikie kuna kazi, kuna nafasi, ukaenda. Ama kuna mahali waambia kuna contract muapply, ukaenda. Ukifika pale we kila kitu sawa, ukajibu kila kitu, lakini ikifika wakati wa muzi haujapata hiyo kazi ama hiyo contract haujapata. Baadaye waweza kutafuta vijisababu, fulani ametoa hongo, fulani kadha, fulani kadha, lakini yote tisa Mwenyezi Mungu hajakuandikia, sivyo? Mwenyezi Mungu hajakuandikia. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam asema miongoni mwa sababu Mwenyezi Mungu riziki yaja kwako elekezwa kwingine isije kwako ni kwa sababu ya madhambi. Innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin, ay bisababi dhanbi alladhi asaba. Allah atakunyima riziki kwa sababu ya madhambi uliyoyafanya. Kwa hivyo kama umemkosea Mwenyezi Mungu, ili usinyimwe riziki, muombe Allah msamaha. Tayari ushamkosea Mwenyezi Mungu, ushamuudhi Mwenyezi Mungu, basi rekebisha. Mwambie Rabbi, neema umenipatia nimeitumia vibaya. Kiri, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, ya Allah nisamehe. Katika mambo ya msingi ambayo pia lazima tuyafahamu ni kwamba unapomkosea Mwenyezi Mungu utapatikana na mitihani tofauti tofauti katika dunia hii. Tayib, na je, kuna mitihani atakupata kesho akhera? Naam. Je, mwajua ya kwamba kuna watu wako kaburini hivi sasa wapatikana na mateso na adhabu ya kaburi kwa sababu ya madhambi waliyofanya? Bila shaka. Anayekuwa na madhambi na asiombe Mwenyezi Mungu msamaha, basi ajue ya kwamba namba moja, adhabu ya kaburi ya msubiri. Jambo la pili, hisabu kali ya msubiri, suul hisab. Lingine, atakuwa ni mwenye kuteseka siku ya Kiyama. Na ikiwa hiyo haijatosha, Mwenyezi Mungu akiwa hata msamehe siku ya Kiyama, ataingizwa motoni. Kwa nini watu waingizwa motoni? Kwa sababu ya makosa waliyofanya. Sasa ili upate kufanikiwa, omba msamaha kwa yale uliyotenda ili ufanikiwe duniani na pia kesho akhera. Asema haya mambo matatu yakipatikana katika maisha yako, basi wewe utafanikiwa duniani na akhera. Yepi haya? Ukipata ushukuru, ukipatikana na mitihani usubiri, ukimkosea Mwenyezi Mungu muombe msamaha. Asema fa inna haulai thalatha unwanu saada. Kwa mtu yeyote anayetaka kufanikiwa duniani na anayetaka kufanikiwa akhera, basi ajue ya kwamba yale uliyoyafanya, ukipata shukuru, ukipatikana na mtihani kwa na subra, na yale uliyofanya ya makosa muombe Allah msamaha, basi haya yatakuwa sababu ya wewe kupata maisha mazuri duniani na pia kesho akhera. Kwa hivyo tumesema ya kwamba ili mtu kufanikiwa duniani na kufanikiwa kesho akhera, lazima mambo matatu yapatikane katika maisha yake. Akipata afanye nini? Akipatikana na mtihani afanye nini? Akimkosea Allah afanye nini? Fa inna haulai thalatha unwanu as-saada, hizi tatu ndiyo formula ya wewe kupata maisha mazuri duniani na akhera. Na mimi na imani mkiyatekeleza haya utaishi maisha mazuri hapa na mbele utapata maisha mazuri pia kesho akhera. Na hii ni dua ameombea, wa an yaj'alaka, na namuomba Allah akujalie uwe katika wale ambao wakipata washukuru. Ameombea, semeni amin. Akawaombea wa an yaj'alaka mimman idha utiya shakara wa idha ibtuliya sabar, na wale ambao wakipatikana na balaa na mitihani wana subra, semeni amin.
Wa idha adhnaba astaghfar, na wale ambao wakifanya dhambi haraka upesi wanamwomba Allah msamaha, awajalie katika watu hao. Semeni amin. Hii ni dua, ni kama ni utangulizi, na hii ni sababu ya Mwenyezi Mungu kulainisha nyoyo ya mtu yoyote anayesoma kitabu hichi. Yaani mtu ya kuombea mwanzo na kuombea. Imagine mamako akuita na yataka jambo kutoka kwako, akwambia mwanangu, una dua zangu, mwanangu nakuombea. Mamako akwambia hivyo, utasikiza kwa umakinifu, bali moyo wako utakuwa umeandaliwa tayari kupokea chochote anachofanya nini, anachokuambia. Kwambia mwanangu, una dua zangu, nakuombea, nakuombea mwanangu. Nini mama? Nakuombea Allah akufungulie milango ya kheri. Sawa mama. Basi na mimi naomba mwanangu, nataka unifanyie hivi na vile na vile. Utamfanyia mama, humfanyii? Utamfanyia. Bali wacha mambo mengine, wachana na mzazi, hata mtu wa kawaida kaambia Mwenyezi Mungu akujaze kheri, hebu nielekeze, mimi nataka kwenda sehemu fulani, njia ni vipi? Huyo mtu utamwelekeza? Kwa sababu yeyote anayekuanzia kwa dua, anayekuwa ni mwenye kulenga kukutakia kheri na kukuombea Mwenyezi Mungu, basi ujue ya kwamba atamiliki moyo wako na utakuwa tayari kuyapokea yale anayekwambia, na tayari ashawaombea, na tusemeni amin kwa dua yake. Haya, tusikize, madamu ashatuombea, ataka kutuambia nini mwandishi rahmatullah alayhi?
اعلم أرشدك الله لطاعته.
Asema i'lam arshadaka Allahu li ta'ati, jueni Mwenyezi Mungu awaongoze katika taa yake. Bado endelea kutuombea. Hebu hadaka Allah, Mwenyezi Mungu akuongoze tena, Mwenyezi Mungu akuongoze katika kheri na katika taa yake. Jazakallah, na katika taa yake. Naam,
اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنفية ملة إبراهيم، أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين.
asema jua Mwenyezi Mungu akuongoze kwa taa yake na kuombea. Semeni amin, ametuombea. Anna alhanafia millata Ibrahim. Alhanafia ni nini? Hanafia hii imetajwa katika Qur'ani sehemu tofauti tofauti, na ni sifa utaona daima Mwenyezi Mungu amsifu na Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala asema waqalu kunu hudan au nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala asema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima. Allah subhanahu wa ta'ala atuamrisha tufuate mila ya Nabillahi Ibrahim. Allah asema qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Allah amemsifu Nabillahi Ibrahim kwamba ana mwenendo fulani hujulikana kama Hanafia. Kisha Allah atuambia fattabi'u millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Allah atuambia tufuate mila ya Nabillahi Ibrahim hanifa. Bali Allah yuwasifu kwamba dini bora ni dini ambayo inayofuata mila ya Nabillahi Ibrahim. Allah asema waman ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahima hanifan wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah asema ni nani bora katika dini yake kuliko yule ambaye aliyesilimu akasilimisha maisha yake na kusubmit na kusarenda kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, na juu yake wattaba, akafuata millata Ibrahima hanifa. Sasa hapa tunaona Mwenyezi Mungu amsifu Nabillahi Ibrahim ni hanifa. Kisha tunaona Mwenyezi Mungu atuamrisha tumfuate Nabillahi Ibrahim.
Kisha Mwenyezi Mungu asema hakuna mtu ana dini bora kuliko dini na mwenendo aliyokuja naye Nabillahi Ibrahim. Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo tumejua Nabillahi Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kwamba yeye ni kiongozi, bali yeye peke yake ni umma. Allah sema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikin. Ukiona hii hanifa au hanafia au millata Ibrahima hanifan muslima, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tufuate njia ya Nabillahi Ibrahim alayhi salam kwa ushahidi wa Qur'ani na aya nilizosomea. Sasa hii hanafia ni nini? Hanafia ni mtu kuelemea au kuegea ama kuelemea katika njia ya haki ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuma kwetu. Al-Imam Al-Qurtubi asema hanifan ay mailan anil adyan al-makruhati ila al-haqqi dini Ibrahim. Hanafian au hanifan ni mtu kuachana na mila zingine na kuelekea mila moja ambayo ndio dini ya haki peke yake. Kwa bahati mbaya, baadhi ya Waislamu wamekuwa ni wenye kuchanganyikiwa, guu moja katika Uislamu na guu moja katika dini nyingine, wafuata mwenendo mwingine. Au kwa bahati mbaya, baadhi ya Waislamu wamekuwa ni wenye kuchanganyikiwa, guu moja liko katika dini na guu moja liko katika kufata nyayo za wazee wao na utamaduni, kwamba hii ndio njia yetu, hii ndio mila yetu. Lakini yule ambaye aliyekuwa Muislamu, jambo la kwanza yakuwa ni mwenye kuachana na njia zote ambazo Mwenyezi Mungu hajaridhia na yuashikamana na njia moja ya haki peke yake. Na hivi ndio alivyokuwa Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Nabillahi Ibrahim alayhi salam alikuwa ni katika wale ambao wanaokuwa ni wenye kushikamana na njia ya haki na hawachanganyishi mwenendo wao na dini yao na mambo mengine. Kuna baadhi ya Waislamu wameathirika na mila zao na mwenendo ya wazee wao. Ukiwaambia kwamba achaneni na haya, mwambia hii ndio njia ya wazee wetu. Ukiwaambia hata kama ni njia ya wazee wenu, hii ni tofauti na vile Mwenyezi Mungu alivyoamrisha, ambia wewe wafanya dini ngumu, wafanya mambo kwa magumu. Lakini ikiwa mwenendo wenu yaenda tofauti na vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu, basi wewe hujakuwa hujafuata hanifia. Ulama wanasema kuhusiana na qauluhu ta'ala, walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin, bimaana walijisalimisha kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na wamemwamini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na wako mbali na wameepukana na kila njia ambayo hajakuja na ambayo Mwenyezi Mungu hajatuamrisha. Ayuha almu'minun, Nabillahi Ibrahim njia yake ilikuwa ni nini? Njia yake ilikuwa ni kumwabudu Allah peke yake, na njia yake ilikuwa ni kuepukana na kila ibada ambayo haelekezewi Mwenyezi Mungu, ibada za ushirikina, ibada yote anaelekezewa kando na Mwenyezi Mungu, alikuwa hafuati njia hiyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwe katika wale ambao wanaofuata njia ya nani? Nabillahi Ibrahim alayhi salam. Tayeb. Naam. Akasema anna alhanafiyata millata Ibrahim, ya kwamba kuelemea katika dini ya haki na kujiepusha na dini potofu ya Nabillahi Ibrahim ni mawili kwa pamoja. An ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din, ni kumwabudu Allah peke yake na kuepukana na ushirikina. Na Allah atuamrisha katika Qur'ani tuwe katika wale ambao wanaofuata njia hii. Naam.
كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah sema sijawaumba majini na wanadamu kwa lengo lingine kando na lengo la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo katika yote ambayo watakana ufanye duniani, namba moja ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
فإذا عرفت أن الله خلقك لعبادته،
Naam, asema ikiwa umejua tumeumbwa kwa nini? Kumwabudu Allah. Tumeletwa duniani kwa nini? Kumwabudu Allah. Kwa hivyo jambo la msingi lazima ipatikane katika maisha kila Muislamu ni kumwabudu Allah, na ni kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha na kiumbe yoyote mwingine. Asema ikiwa umelifahamu hili na umelikubali na umelijua hili, umekubali nini? Umekumbuka nini? Umejisalimisha kwa amri gani? Ni kwamba wewe umeletwa hapa duniani kumwabudu Allah, si kutafuta riziki. Jambo la msingi ni kumwabudu Allah. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Asema fa idha araft anna Allah khalaqaka liibadi, ikiwa umekubali na ikiwa umejua ya kwamba Allah amekuumba kwa ajili ya ibada, basi fahamu hili. Naam,
فاعلم أن العبادة لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد، كما أن الصلاة لا تسمى صلاة إلا مع الطهارة.
jua ya kwamba ibada yoyote unayofanya haiwezi kuitwa ibada mpaka jambo hili moja lipatikane. Ibada ni kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amependa. Tumesema tumeletwa hapa kufanya ibada, sio? Wama khalaqtul jinna wal insa illa. Sasa hii ibada haiwezi kuitwa ibada kama jambo moja halijapatikana, na ukilifanya bila hili jambo haiwezi kuitwa ibada. Asema fa'lam, jua ya kwamba anna al-ibada, kwamba ibada la tusamma ibadatan illa ma'a tauhid. Ibada hii haiwezi kuitwa ibada mpaka uwe na tauhid, yani millata Ibrahim, uwe ni katika wale ambao wanamwabudu Allah peke yake, ambao wasiomshirikisha. Kwa sababu ukileta ibada na tauhidi haimo, ni mfano wa wewe kuswali bila kuwa na udhuu. Tumeswali salatu al-fajr, sio? Mathalan mtu ameamka akaenda haja, akramakumullah, akaja akaswali bila kutawadha. Hivi tumekaa hivi akakumbuka, mimi nilitoka chooni moja kwa moja nikaja nikaswali salatu al-fajr, nikakaa nikasikiza darasa. Swala yake yakubalika? Si ameswali, lakini yakubalika. Kwa nini? Kwa sababu hakuleta tahara. Ndipo Sheikh asema kadhalika ibada yoyote unayofanya kama haina tauhidi, kwamba humkusudii Allah peke yake na hujaepukana na ushirikina, basi haiitwi ibada. Kama vile swala unaoswali bila tahara. Mmefahamu mfano huu, sio? Nafikiri mmefahamu, niko na watu werevu hapa. Mmefahamu huu mfano, sio? Tayib.
فإذا دخل الشرك في العبادة فسدت كالحدث إذا دخل في الطهارة.
Kisha akasema mfano wa ibada kuharibika ama njia ya ibada inaharibika ni kwa kufanya ushirikina. Na ibada yote ukifanya ushirikina ndani yake, basi inaharibu ibada hiyo. Ni mfano wa mtu ambaye alikuwa na tahara kisha akatengua udhu, hadathi kampata. Saa hizi wengine labda wana udhu. Mambo gani ambayo huvunja udhu? Ni mathalan mtu kutokwa na upepo, sio? Muhitaji kwetu tunaita ushuzi, huko muhitaji kunyamba, kuyamba, jamba, jamba. Hiyo ni Tanzania. Hapa mnasema kunyamba, sisi tunasema mtu kushuta. Almuhimu yote Yote tisa, tufahamu ya kwamba ikiwa mtu ana udhu akawa ni mwenye kuachilia upepo, udhu wake uko ama hauko? Imeenda, sio? Kadhalika shirk, kadhalika shirk. Ukileta katika ibada hiyo, ibada hamna, imeenda, imeenda tena, imeenda mahali pabaya sana, hauna thawabu mbele ya Mungu na haitwi ibada tena. Kwa hivyo tumefahamu nukta hii, sio? Naam.
فإذا عرفت أن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها وأحبط العمل وصار صاحبه من الخالدين في النار، عرفت أن أهم ما عليك معرفة ذلك، لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة.
Asema ukijua ya kwamba shirki ikiingia ndani ya ibada huharibu, haiharibu peke yake, bali huibomoa. Unajua kuna kuharibu kidogo na kuna kuipoteleza mbali na kuiharibu na kuivunja vunja na kuibomoa, sio? Sasa shirki ikiingia katika ibada yoyote unayoifanya haiharibu peke yake, wa ahbata al-amal, huivunja vunja na kuibomoa. Kisha la tatu, wasara sahibahu min alkhalidina fi nnar, na mtu huyo huwa katika wale ambao wanahudumu katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Kwa ushahidi, Allah amejalia kwamba anayefanya ibada basi amkusudie yeye na wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu na jambo lolote, na asielekeze ibada hii kwa mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayefanya ibada kisha akaleta ushirikina, hiyo ibada huharibika yote. Nasikizeni, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia nini mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Allah amwambia mtume wake usifanye ushirikina, na ukifanya ushirikina yote uliyofanya ni hasara. Allah sema walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah sema walaqad uhiya ilayka, kwa hakika ya Muhammad, e mtume wangu, na kushukishia wahi, mafundisho haya na kushukishia wewe, walladhina min qablik, na ujumbe huu sikupatii wewe peke yako, hata waliokuja kabla yako niliwaambia hivi hivi, na ujumbe huu niliwafikishia wote. Walladhina min qablik, na billahi Nuh nilimwambia hivi hivi, usione na mkali kwako peke yako. Na billahi Isa pia nilimwambia hivi hivi, na billahi Musa, na billahi Harun, na billahi Daud, na billahi Suleiman, na billahi Yahya, na billahi Zakaria, na billahi Adam, na billahi wote niliwaambia. Allah amewambia nini mitume na yomwambia nini Mtume Muhammad? Allah amwambia narudia yale yale maneno niliwaambia mitume wangu, na wewe pia nakwambia, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrak, ukisubutu kufanya ushirikina, madhambi tofauti tofauti, lakini ushirikina, la in ashrak, if you dare, ukisubutu kufanya ushirikina. Allah mwambia mtume wake Muhammad, na maneno haya makali sikwambii wewe peke yako, niliwaambia wote walikuja kabla yako. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrak, if you dare, ukisubutu kufanya ushirikina, la yahbatanna amali, amali yake yote nimeibomoa, hakuna kitu nakubali. Sikubali ya Muhammad swala zako, sikubali jihadi yako, sikubali sadaka yako, sikubali chochote ulichofanya, sikubali, yote imeenda na maji. La yahbatanna amalu wala takunanna min alkhasirin, na utajiona uwe katika wale ambao waliopata hasara. Hasa na waulizeni, ikiwa Allah jalla jalaluhu azungumza kwa lugha kali namna hii kwa mtume wake Muhammad, tena amwambie usione ni wewe peke yako, na kuonya wewe kama vile nilivyowaonya waliokuwa kabla yako.
Mkiamua kufanya ushirikina, mtume wangu Muhammad, hakuna kitu ulichofanya nitakubali, sikubali lolote. Na imeenda. Sasa ikiwa Allah azungumza lugha kali namna hii na Muhammad, huwa habibullah wa khairu khalqillah, amwambia usinijaribu wala mtu yote asinijaribu. Je, wewe ukifanya ushirikina utakuwa wapi? Na waulizeni, mtakuwa mmesalimika? Hamjasalimika. Hasha lillah. Shida ushirikina ni kwamba anayekufa bila kumwomba Allah msamaha akafa katika hali ya ushirikina, na amejenga misikiti kiasi gani, na amefunga Ramadhani ngapi, na ameenda haji mara ngapi, hakuna kitu Allah amekubali. Si maneno yangu, maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye amwambia mtume wake. Sasa wewe ukifanya ushirikina utakuwa wapi? Na leo kwa bahati mbaya tunaona mabao mahali fulani, kama una shida sijui ya kuzaa, kama shida ya pesa, si mwanzo ajitafutie yeye pesa. Hizo mabao ameweka pale kutafuta pesa. Wangapi ambao Waislamu huangukia katika hatari hii? Wengi. Naam. Wasara sahibuhu min alkhalidina fi an-nar. Na pia anayefanya ushirikina akafa katika hali ya ushirikina bila kuomba msamaha, haijalishi awe amefunga, ameswali, amehiji, yeye yuingia motoni. Tena si kuingia motoni kwa muda fulani, atadumu pale milele, kama vile atakavyodumu Iblis, kama vile atakavyodumu Firaun, kama vile atakavyodumu Abu Jahl na Ubay ibn Khalaf. Naam. Kisha sema, ikiwa ushajua haya, basi je, hamuoni ni muhimu mufahamu mambo ya tauhidi na ushirikina? Kwa sababu tauhidi na ushirikina ndio yenye kumtofautisha Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hii ndio nukta ya kwanza. Hii ndio line iliyoandikwa, huku anaingia peponi na huku aingia motoni. Hiyo ndio stage ya kwanza. Kisha akasema, jua ya kwamba hakuna elimu muhimu, hakuna elimu muhimu atakana ujue. Leo ukiambia mtu hifadhi Qur'ani, na ukimwambia mtu mwanzo fahamu tauhidi, tauhidi ndio huja mwanzo kabla hajahifadhi Qur'ani yote. Akiwa jua suratul Fatiha na qul huwallahu ahad, hiyo yatosheleza mwanzo mfundishe tauhidi, kisha awe ni mwenye kuendelea kuhifadhi Qur'ani. Nafikiri imefahamika. Sasa sema ni vizuri ufahamu haya ili uepukane na mitego haya ambayo shetani amekuwekea, ili uhifadhike kutokana na balaa ya ushirikina. Naam.
لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة، وهي الشرك بالله الذي قال الله تعالى فيه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Asema ukitaka kujua uhatari wa ushirikina ni kwamba Mwenyezi Mungu hatawahi kukusamehea ikiwa utakufa bila kumwomba Allah msamaha. Yeyote atakayesimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama na ana dhambi ambaye hajamwomba Allah msamaha, huyu amezini, huyu ameua, huyu amekuja na ushirikina. Allah asema huyu aliyezini na huyu aliyeua huenda nikawasamehe, lakini mtu mmoja ambaye sitawahi kumsamehe ni yule mtu aliyemwabudu mwingine kando na mimi, aliyefanya ushirikina. Kisha Allah asema, atueleza wazi kwa Qur'ani. Unajua Qur'ani ni ujumbe Allah ametutumia sisi, si kusoma tu. Walillahi almathalu al-a'la. Leo ukipata ujumbe umeandikiwa na rais wa Turkia Erdogan, na ameandika kwa lugha yake, utafanya bidii hiyo barua umwendee mtemo, niambie ameniambia nini hapa, amenijulisha nini hapa. Una hamu kujua ujumbe aliokutumia. Na hii Qur'ani ni ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Allah asema inna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu la yaghfiru yushraka bih, Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya ushirikina. Hiyo we jua hautawahi kusamehewa.
Ikiwa utakufa bila kuleta tauba. Lakini atakayetubia, yeye ni mchawi, akwenda kwa sahir, afanye ushirikina, akamuomba Allah msamaha kabla kufa kwake, basi huyu huenda akasama. Lakini tutazungumza juu ya mtu aliyekufa bila kumtubia Mwenyezi Mungu, bila kumwomba Allah msamaha kwa kosa alilolifanya la ushirikina, basi Allah asema inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyobakia kando na ushirikina huenda Allah akamsamehe na huenda Allah asimsamehe. Kwa hivyo ni vizuri tufahamu ushirikina ni nini na tauhidi ni nini.
وذلك بمعرفة أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه.
Utaweza kufahamu ushirikina na tauhidi na ufahamu vizuri mambo haya ikiwa utafahamu misingi minne yaliyotajwa katika Qur'ani. Kwa hivyo insha Allah tutajua hizi misingi minne. Hii ilikuwa ni utangulizi na nafikiri tumefahamu, lakini kesho tutajua misingi minne haya ni nini: alqaidatu alula, walqaidatu athaniya, walqaidatu athalitha warabia. Kwa hivyo nataka tufanye bidii kesho turudi na hizi karatasi na mupitie na musome. Nafikiri leo mmejua maana ya tauhidi zaidi na mmefahamu athari mbaya ya ushirikina, sio? Ahsantum, jazakumullahu khairan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.